Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na takazotaraji kwenda kujiri. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabo Machine Computer, niko hapa kuweza kuletea habari njema zaidi za kimichezo. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Mo Tiles Agent, yani wauzaji na wasambazaji wa tiles mbalimbali za majumbani, tiles za sakafuni, lakini pia tiles za ukutani. Hapo baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao. Sasa kwenye mitandao ya kijamii hii leo, kitu ambacho kimeenda viral ni story kuhusiana na mlinda mlango wa taifa la Mali, lakini pia mlinda mlango wa taifa la Young Africans, si mwingine ni Djigui Diarra. Diarra ashinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika nchini Mali. Kipa wa Young Africans Diarra ameshinda tuzo ya mchezaji bora Afrika msimu wa mwaka 2023 2024. Tuzo hizi maalum hutolewa nchini Mali kwa wachezaji wao waliofanya vizuri kwa msimu husika, yani Mali Football Awards. Diarra ametoa tuzo hiyo akiwashinda Sadio Kanouté, kiungo mkabaji wa Simba Sports Club, na Phil Traore, mshambuliaji wa TP Mazembe, Alioune Dieng, kiungo mkabaji wa Al Ahly, na Abdoulaye Kanou, mshambuliaji wa US Samaja. Kwa hiyo taarifa ndivyo zilivyo kwamba Diarra ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika nchini Mali. Hizi ndio taarifa ambazo zimetufikia. Yes, kwa upande wa Diarra ameweza kudeserve kwa kiasi kikubwa zaidi kwa sababu msimu wa mwaka 2023 2024 amefanya vyema zaidi, kwanza kwenye timu ya taifa ya Mali kwenye michuano ya AFCON ambayo amefikisha mpaka kwenye hatua ya robo finali, lakini pia ngazi ya vilabu ndani ya Young Africans ameweza kufikisha timu yake ya Young Africans kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na akaweza kufanya save 8 kwenye michezo yote miwili dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini pia hata kwenye kikosi cha Young Africans kwenye michuano ya ndani ligi kuu ya NBC amekwisha kucheza michezo 21 na ameweza kuweza kunyakua clean sheet 14 na ameweza kuzidiwa na Ley Matampi ambaye amekuwa na clean sheet 15. Kwa hiyo Diarra ameweza kudeserve. Diarra ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 29, amezaliwa tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 1995 maeneo ya Bamako nchini Mali. Lakini pia ana urefu wa futi 5 na inchi 10. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni moja kati ya mchezaji ambaye anafanya vizuri kabisa. Ni modern football goalkeeper. Ni goalkeeper ambaye ni kama mchezaji wa ndani. Muda mwingi zaidi anatumia miguu pasipo kuweza kutumia mikono. Kwa hiyo ni jambo la kuweza kujivunia kwa upande wa mashabiki wa Young Africans, lakini kwa upande wa Diarra binafsi kwa kuweza kushinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika nchini Mali. Ni jambo zuri kwa upande wa Djigui Diarra, goalkeeper wa Young Africans, ambaye kwenye ligi kuu ameweza kumaintain misimu miwili mfululizo, yeye ndo alikuwa goalkeeper bora wa michuano au wa ligi kuu ya NBC. Sasa msimu huu amekwisha kuweza kuchukua na anataraji kwenda kuchukua Ley Matampi baada ya yeye kuweza kuzidiwa clean sheet moja Djigui Diarra. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, na pia kuweza kutoa maoni yako. Je, Diarra amestahili kuweza kushinda hii tuzo ya mchezaji bora wa Afrika nchini Mali? Fursa ni kwako na kuweza kutoa ujumbe wako mfupi. Na hii inatengeneza tafsiri gani hasa Husani Diarra kwenye ngazi ya kimataifa? Fursa ni kwako kuweza kuweka ujumbe wako, itakuwa ni vyema zaidi. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Mo Tiles Agent, yani wauzaji wa tiles na wasambazaji wa tiles za sakafuni na ukutani kwa bei rahisi sana. Wanapatikana maeneo ya Vikindu Mkuranga. Lakini mbali na kuuza tiles, lakini pia wanauza bidhaa mbalimbali za ujenzi wa nyumba yako kama vile rangi za nyumba, gypsum board, wall put na kadhalika. Hawa jamaa wanapatikana Vikindu Center mkabala na kwa Boss Boss. Ukiwa unatoka Dar es Salaam kama unaelekea kusini, barabara kuelekea kusini kama unaenda Lindi, Mtwara, Masasi, fika Vikindu Center mkabala na kwa Boss Boss, utakwenda kuona jengo lao kubwa zaidi ambalo wamelipamba kwa rangi nyekundu, nyeusi pamoja na nyeupe. Lakini pia wana tawi lingine ambalo linapatikana Kigamboni maeneo ya Chekechea, kama unaelekea barabara kwenda Kijichi itakuwa ni vyema zaidi, au barabara kama unaelekea Mbagala itakuwa ni vyema zaidi. Nao pia utaona rangi zao pendwa nyekundu, nyeusi pamoja na nyeupe. Fika kwa namna gani ambavyo unakwenda kuweza kupata tiles na bidhaa mbalimbali za ujenzi wa nyumba yako. Tembelea katika ukurasa wa Instagram @MoTilesAgent, itakuwa ni vyema zaidi. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.